Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kichwa cha somo kitakachotuongoza kinachosema usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Maneno haya aliongea mama anayeitwa mama wa Mshunami katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 24, ambapo huyu mama kwa haraka haraka tunakwambia huyu mama anaitwa mama Mshunami, na Biblia inamtambulisha ya kwamba sio Mshunami tu kabila, lakini ni mama mwenye cheo. Lakini sio tu mwenye cheo, alikuwa na mume wake Mshunami. Lakini huyu mama sio hivyo tu, alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo huyu mama hizo pamoja na hizo sifa zake zote, kipindi fulani Elisha mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii wa Mungu akawa anasafiri kwenda kuhudumu, na katika mazingira aliyokuwa anaenda kuhudumu akaenda mazingira yanayoitwa Ushunamini huko. Wakati anaenda kule, Biblia inatuambia yule mama akamkimbilia, akatambua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, akamkaribisha. Najua unaenda kuhubiri, basi naomba karibu nyumbani kwetu, ukae hapa, upate chakula, ule, uendelee na kuhubiri. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu Elisha kila mara akiondoka na kwenda kuhubiri, akawa anapita anakaribishwa pale. Alipokuwa akikaribishwa pale mara kwa mara, yule mama akaongea na mume wake. Utasoma Wafalme wa Pili mlango wa 4. Akamwambia, huyu mtu wa Mungu kila wakati anapita hapa kwetu, na kama kila wakati anapita hapa kwetu, kwa nini tusimfanyie chumba kidogo pale nje? Ndani ya kile chumba tuweke taa, tuweke godoro, ili kila mara anapopita awe anaweza kupata mahali pa kukaa. Kwa hiyo alivyopita akaona ameandaliwa pakubwa, ameandaliwa isivyo kawaida, ameandaliwa kwa utofauti. Yule mtu wa Mungu mara hiyo akamwambia, unataka nikutendee nini? Unataka nikuombee nini kutoka kwa Bwana? Yule mama alifika mahali amekata tamaa, kama ambavyo kuna vitu kwenye maisha yako vimekukatisha tamaa. Yule mama, habari ya mtoto was no more issue to her. Kwa nini? Akimwangalia mume wake umri umekwenda, akijiangalia yeye umri umekwenda. Naongea na mtu ambaye ana neema kubwa ndani yake, mazingira yote yamemkatisha tamaa, mazingira anayopitia yamemkatisha tamaa. Bado liko tumaini kwa Bwana kwa jina la Yesu. Nasema liko tumaini kwa Bwana kwa jina la Yesu. Huyu mama hakuona tena, kwa sababu biolojia aliangalia imegoma. Akiangalia umri wa mume wake, hata sayansi imegoma. Lakini yule mama hakuweza kutamka habari ya mtoto, isipokuwa huyu nabii wa Mungu alikuwa na mtumishi wanaenda naye anaitwa Gehazi. Gehazi akawahi akasema, lakini ana mtoto, kama unatamka hebu mtamkie juu ya mtoto. Mungu akupe watu ambao hata kama umezimia, hata kama umekata tamaa, watainuka kukusemea kwa wema kwa jina la Yesu. Gehazi wakati akiendelea kukaa pale, yule mama akaambiwa na majira kama haya mwakani apakata mtoto. Yalipofika yale majira, kweli akapata mtoto. Lakini cha ajabu, baada ya miaka kadhaa kupita, yule mtoto sasa ameshakuwa mkubwa. Siku moja, ndio neno letu tunapoanzia hapo. Siku moja, kumbuka huyu mtoto ni wa maajabu, amepatikana kwa ugumu, ni mtoto ambaye ametafutwa mno, watu wakiwa wamekata tamaa. Kumbuka ya kwamba huyu mtoto ni neno la Bwana kutoka madhabahuni. Ninachotaka kukwambia ni nini? Kilichopatikana madhabahuni sio kwamba ni lazima, hakina garantini ya kudumu tu, kinadumu lakini kwa kuombewa, kwa kutunzwa na kwa kuwekwa madhabahuni. Kuna watu wengi utasikia analia, mume wangu mimi nilimuomba madhabahuni, lakini mbona ananitendea hivi? Mke wangu nilimuomba Mungu madhabahuni, nilifunga na kufunga, lakini mbona sasa ndio karibia tunaachana. Pamoja na kufunga, pamoja na kuomba, vinalindwa. Haimbadilishi Mungu. Hakikupa madhabahuni, kuna wakati mwingine vinaweza vikataka kuzama. Usikubali vidhambi. Yaani haitoshi kusema Mungu ndo amenipa hii nyumba, Mungu ndo amenipa hii gari, kwa hiyo haifanyiwi service. Pamoja na Mungu kukupa hiyo gari, inahitaji service, inahitaji mafuta, inahitaji. Kuna wakati breki zitataka kufeli, pambana. Kwa hiyo huyu mtoto akaenda kwa baba yake, baba yake akiwa shambani, akamwambia, baba, kichwa kinaniuma.
Babake akamwambia, mama yuko nyumbani, hebu nenda. Akaondoka akaenda nyumbani. Alipofika pale nyumbani, Biblia inatuambia akakaa kwenye magoti ya mama yake, akaumwa na kichwa zaidi, akafia pale pale. Mama yake akimgusa akaona, hey, mwanangu amekata, mwanangu amefanyaje? Amekufa. Akimwangalia yule mama alikuwa jasiri. Yule mama akaangalia akasema, hapa ninachotakiwa, huyu nimempata madhabahuni, yule yule aliyenitamkia nitapata mtoto wakati majira na mazingira yote yanaonyesha hakuna mtoto, huyo huyo ndio atakayetamka uzima wake tena, huyo huyo ndiye atakayetamka uzima wake tena. Aliyekupa hiyo ndoa ndiye atakayesimamia kwa jina la Yesu. Aliyekupa hiyo biashara ndiye atakayesimamia kwa jina la Yesu. Akainuka akamwambia, akamuita mume wake, mume wangu, ninaomba niitie yule mjakazi ambaye anaendeshaga punda. Mume wake akamwambia, unataka kwenda wapi? Ninataka kwenda kwa yule mtumishi aliyetutamkia kwa habari ya huyu mtoto. Mume wake akamwambia, sasa hivi hii siku ni Sabato. Akamwambia, hapana, niitie. Kwani kuna jambo gani? Kuna wengine ukionyesha kuna shida hapa wanawezaga kuiexaggerate ile shida. Kuna watu ukiwaambia ameambiwa ana kansa watakumaliza kabla kansa haijakumaliza. Kuna watu ukiwaambia kwamba nimepimwa nimeambiwa nina HIV wataanza kugawana mali yako kabla hujagawa. Wewe jitie nguvu kwa Bwana. Inuka uende kwa jina la Yesu. Inuka uende kwa jina la Yesu. Inuka uende kwa jina la Yesu. Kuna wengine ukianza kuwaeleza habari, nimeambiwa baba anaumwa. Yaani anaanza kwanza, kuna wengine ambao wanaanzaga kupiga na mahesabu ya ile gari itakuwaje na mke wake alivyo mdogo mdogo. Oh. Haleluya. Haleluya. Inawezekana hajafika Ngarenaro. Yaani hapo ni vipimo tu vimetokea. Sio kila taarifa unatakiwa kuikubali. Mashujaa wanatengenezwa. They are not born, they are made. And on the way, katikati ya mambo wanayopitia ndio Bwana anawafanyaga imara. Wajapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana anawatengeneza kwa jina la Yesu. Mungu anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sio nijapokaa, nijapo. Kwa hiyo we are moving. Kwenye bonde la uvuli wa mauti tunapita. Bwana hajaondoa mauti, lakini nikiwa napita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaangamia. Bonde liko pale pale, maji yako pale pale, lakini katikati ya bonde ninapita. Kwenye bonde la uvuli wa mauti tunapita. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya 42 anasema maji mengi hayatakugharikisha wala miali ya moto haitakuunguza. Kwa hiyo nijapopita kati ya miali ya moto haitaniunguza. Hiyo miali ya moto inawezekana ni hiyo ndoa. Hiyo miali ya moto inawezekana ni hiyo biashara. Hiyo miali ya moto inawezekana ni watoto. Hajaondoa miali ya moto. Miali ya moto iko pale pale na kupita pale pale, lakini utakapopita yuko pamoja nawe, uko pamoja naye. Acha kufa kwa stress tu kwamba wamesema kampuni yako wanafunga, wamesema hayo maduka yako wanayaondoa, ndoa imekuondoa, alafu na wewe unakufa. Hatufi hapo, tunainuka tunakwenda kwa jina la Yesu. Wakuu Mungu aliyowaweka wenye vitu vikubwa huaga mambo yao hayawezi kwenda kikawaida. Wanapitiaga wakati wa kukataliwa, wanapitiaga wakati wa giza, wanapitiaga wakati wa kupoteza, lakini katika nyakati zote bado unapita na Mungu. Katikati ya Daniel, Mungu wametengeneza kikao chao cha siri, wakaweka ajenda zao, wakasema tumuue, wakasema tummalize, wakatengeneza ajenda mpaka ikakubalika ni ajenda, wakabadilisha taratibu mpaka ikakubalika ni taratibu, wakaweka wakabadilisha na sheria ili mradi waweze tu kumuua Danieli. Lakini Danieli Mungu hakuamsaidia wakati wako kwenye kikao. Danieli Mungu hakuzuia asiingizwe kwenye moto, aliacha wote wafanye wanavyotaka. Ilipofika mwishoni akaingia, anamuingiza kwenye shimo lenye simba. Mungu alichokifanya, alikamata yale meno ya simba wasimdhuru Danieli. Wamepanga vingi juu yako, lakini usiogope, bado unakwenda. Usikate tamaa. Naongea na mtu aliyoko hapa, wewe ni shujaa. Ile Mungu amekuacha mpaka leo, wewe ni shujaa kwa jina la Yesu. Na ndio maana Mungu hajatuleta tu, yani hajatuleta tu tufe, tupigane, tupite kwenye umande mkubwa, tuende shule.
Alafu tumalize, hata wakati mwingine hizo shule hatujamaliza, alafu tufe tu, yani maisha yawe ndio hayo hayo. Lazima kuna kusudi la Mungu. Na kuna kusudi la Mungu ndani yako. Naongea na mwenye kusudi la Mungu ndani yako. Kuna dhumuni la Mungu kukuleta. Wengine wote wanaweza kukuona umeletwa kwa bahati mbaya, lakini Mungu akiangalia anajua nimewekeza ndani yake. Mungu akikuangalia anajua kuna kitu ndani yake. Haleluya. Na ndio maana anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Wakati wa kufanikiwa ndio mashambulio yanaanzaga kutokea. Wakati wa kuyaendea ndio kuna wakati inatokea. Na hizi pressure, sukari, magumu tunayokutana nayo yanatokeaga wakati ya kile tulichokipata kinaanza kufanyaje? Kunazama. Shetani hawezi kukutafuta tu kama una kitu. Na pamoja na kitu, wakati mwingine anakuacha kichanue. Wakati kimechanua, kikichanua kabisa, haachagi kukutafuta. Unakumbuka Yesu alikutana na makutano ya watu 5,000, akawalisha samaki wawili, akamaliza akaweka na mikate miwili, watu 5,000 wakala wakashiba, na mabaki yakabaki. Yalivyobaki kwenye kikapu yakakusanywa. Anaenda ng'ambo ya pili. On the way kwenye ng'ambo ya pili, unajua nini kilichotokea? Shetani akaanza kuondoa ule muujiza ili watu wa ng'ambo ya pili wasijue kilichotendeka. Chombo kikaanza kuzama. Kina Petro wameshikilia mavikapu yao, chombo kinazama. Na maanisha kwamba pamoja na huyo mtoto uliyemsomesha, kuna wakati kabisa umewekeza ndani yake, amefika mahali haoni thamani yako, chombo chake kinaanza kuzama ili kuondoa ushuhuda wa kile ulichomsomesha. Lakini usiogope, kemea upepo, endelea kwa jina la Yesu. Kemea upepo, endelea kwa jina la Yesu. Yesu wakati mwingine Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 28:1-2-3, Paulo akaenda akiwa anapita, kivuli chake tu kinaponya watu, anjifu yake tu inaponya watu. Si mnakumbuka huo muujiza katika kisiwa cha Melita? Unajua nini kimetokea jioni? Wakati wa jioni wale watu wa Melita wakawaita Paulo, wakawasha moto, wakawakarimu kwa sababu kulikuwa kuna baridi, wakaweka kuni waote. Walivyokuwa wanaota usiku, jioni Biblia inatuambia Paulo akachukua kuni zilizoko pale pembeni akaanza kuweka wapi? Kwenye moto. Eti ndani ya mzigo wa kuni kuna nyoka. Nyoka hajatokea wakati anabeba kuni. Nyoka hajatokea wakati yule mkusanya kuni. Eti anatokea pale wakati Paulo anaweka kwenye moto. Wale watu wakaogopa, wakasema huyu lazima atakuwa muuaji. Nyoka anatokea wapi? Kwa nini? Kwa sababu mila zao na desturi zao zinawaambia nyoka sio kitu cha kawaida kutokea kwenye kuni. Lakini katika ulimwengu wa roho yule nyoka alikuja makusudi kali ili kuondoa kile ambacho Paulo amekifanya kwa watu wote. Paulo alipoona hivyo akasema isiwe tabu. Hakuanza kukimbia na kulia, hakuanza kupiga kelele. Aliona amekamata nyoka, akakamata namna hii, akakamata namna hii, akatukusia motoni, akatukusia motoni. Tukusia hofu yako motoni kwa jina la Yesu. Tukusia kila giza motoni kwa jina la Yesu. Tukusia kila maneno motoni kwa jina la Yesu. Kila uharibifu, kila magonjwa, kila kukataliwa, kila fedhea. Bwana Yesu, kila uharibifu unaozuia miujiza, unaozuia kuvuka ng'ambo, asubuhi ya leo kwenye ibada ninatamka kila nyoka wa maneno, kila nyoka wa fedhea, kila nyoka wa umaskini aliyepita kwenye maisha yangu asubuhi ya leo ninakumuta, ninakumuta. Hebu kumuta, hebu kumuta, kumuta huyo nyoka, kumuta magonjwa, kumuta aibu, kumuta tena kwa jina la Yesu. Sio kila kinachokuzuia lazima unegotiate navyo. Wakati mwingine shetani anaweza kumtumia mtu wako wa karibu kukuzuia usiende ng'ambo ya pili. Shetani anaweza kutumia chochote kuzuia usiende ng'ambo ya pili. Sio kila kitu kinachowaua wengine lazima kikuue wewe. Lazima utoke salama kwa jina la Yesu. Lazima utoke salama kwa jina la Yesu. Unaona kabisa kuna watu ambao wanaweza wakaekewa mipaka ya kwamba utafika mpaka hapa lakini hautapita, na hapo mawimbi yako yaletayo yanazuiliwa. Amejitahidi kwenye biashara, lakini anapofika mwisho adui anasema hawa wameandikiwa hawatafika hapa. Ninakuombea katika ibada ya leo, lazima uvuke kwa jina la Yesu. Mipaka ni sehemu ambayo mtu anawekewa limitation. You will reach until here, But you'll never pass there. It is boundaries. Yani it is a real or an image line ambayo inaweza ikawekwa mahali kuonyesha, kuindicate au kuseparate kitu na kitu. Shetani yuko tayari kabisa mfanane, muwe na maisha ya mfanano, muwe na maisha ya aina moja. Ukijitahidi kutoka tu, lazima kuna vitu vitakavyoinuka ili kukuzuia urudi pale pale. Sema anatoka hapo kwa jina la Yesu. Sema anatoka hapo kwa jina la Yesu. Ayubu 38:11 mpaka 13 anasema, nikasema utafika mpaka hapa, hautavuka, na hapo mawimbi yako yaletayo yatazuiliwa. Kuna watu wanaekewa mpaka wa ujenzi, wanaekewa mpaka wa ndoa, wanaekewa mpaka wa familia. Hata akiwa kwenye ndoa, kama amelazimisha sana kuingia kwenye ndoa, akawe mtumwa. Amelazimisha sana kuingia kwenye mahusiano, yasifike. Amelazimisha kuingia kwenye biashara, isimzalie faida. Kwa nini? Nikasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Na hapa mawimbi yako yenye nguvu yatazuiliwa. Kinachozuiliwa ni ile nguvu yako, ni ile neema inayoletwa kwako, ni kile kitu unachokifanya kikuzalie matunda. Kama shetani akifanikiwa kuzuia nguvu zilizoko ndani yako, maana yake kuna vitu amevizuia visilete matunda. Wewe unasema nimejitoa, nimesomesha, angalia watoto wangu wana degree 1, 2, 3, certificate au diploma, lakini mbona hawanijali? Lakini mbona hawanisaidii? Shetani ameona toka mbali, ni kweli umesomesha, lakini kwetu hakuna anayetakiwa kuwa na degree. Lakini kwetu hakuna anayetakiwa kwenda mbele. Na ndio maana tunauona huo mfano kwa Yusufu. Yusufu ameota ndoto tu, akawaambia ndugu zake, nimeota ndoto, tuko shambani, maganda yakaniinamia, ya kwenu yakainama chini, lakini la kwangu likasimama juu. Hiyo si ni ndoto ya kawaida? Na katika mazingira ya pale nyumbani, yeye Yusufu ni mtoto wa mwisho mwisho, angewaambia nani? Ndugu zake. Lakini just imagine, hiyo ni ndoto, lakini ndugu zake wakachukia. Walipochukia haikumzuia Mungu kutenda kwa Yusufu. Walipochukia haikuzuia Mungu kufanya kwa Yusufu. Akaota ndoto nyingine tena. Na mara hii alipoota hakuota maganda, aliota nyota, aliota mwezi vinamuinamia, aliota vitu vikubwa zaidi ya maganda vinamuinamia. Ninakuombea kwa Bwana, kila malengo ambayo adui anayachukia kwenye maisha yako, Bwana akupe nguvu ya kuendelea kwa jina la Yesu. Bwana akupe nguvu ya kuendelea kwa jina la Yesu.